Baba na Mungu wetu, kwa hakika mara kwa mara tunasema sifa iwe ni wako. Asante kwa maana umekuwa Mungu wetu tangu tulipoanza mkutano na hata leo siku hii Kristo, tunapoendelea na ibada hii, tuomba uwepo wako kuwa nasi Mungu wetu. Kila mmoja ambaye amekuwa na jambo la kusema, hitaji la maombi na shukrani, yote ikubalike machoni pako. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Hamjambo wapenzi wa Bwana. Bwana yu mwema. Ni furaha yetu kwamba tuko mikononi na miguuni pa Mwokozi wetu. Ni furaha yangu kuwaletea wageni watakao kuwa wakihudumu leo pamoja nanyi na wale mlio mbali mkituonana, mkitusikiliza. Ndugu Stephen yuko hapa ambaye atakayetuletea andiko. Tuna Madam Mary ambaye atakayetusimamia mambo ya sadaka. Tuna ndugu Sese atakayetuletea ombi kuu. Mhubiri ni Pastor Boaz Ouma. Mnakaribishwa, karibuni sana.
Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake tu, wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni, kujidhihirisha kwangu. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili.
Kwaya ya Kugisingisi. Mungu awabariki sana. Wapendwa, Bwana asifiwe. Mabera Central Camp Meeting 2023. Tuonyeshe tumechangamka sasa. Haya, tunarudia sasa. Mwambie jirani yako changamka sasa. Mwamshike mkono, mwambie jirani, jirani, changamka sasa. Haya, tunaanza Mabera Central Camp Meeting 2023. Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wakristo, Bwana asifiwe. Tuna rafiki zetu wanaotufuatilia. Kuna mmoja nimemwona yuko Saudi Arabia anatutazama. Kuna mmoja anaitwa Chacha Heche anasema yuko nchi za mbali, nadhani yuko India, naye pia anatutazama. Kuna rafiki zetu wako Eunice yuko Belgium, naye pia amesema anatutazama. Kuna rafiki zetu Flora yuko Amerika. Tunawasalimia wote kwa jina la Yesu Kristo. Asubuhi tulikuwa tuna mchungaji Boaz. Mungu ni mwema, yeye anatumia Kizungu vizuri na anatumia Kiswahili vizuri. Kwa hiyo wale ambao mna changamoto ya Kiswahili, basi tutawalika kesho mumsikilize Pastor Boaz.
Yeye anaweka Kizungu na Kiswahili, anayakoroga yote humo yanaenda, ila mimi ni Kiswahili. Jamani, Bwana asifiwe. Masaa haya tena tuna somo linalosema matatizo sio tatizo. Matatizo sio tatizo. Mwambie jirani yako, matatizo sio tatizo. Shike mkono, siku hizi korona imeenda. Mwambie rafiki yangu, matatizo sio tatizo. Mwambie jirani yako, kila mtu unayemuona ana matatizo yake. Mwambie jirani yako, wewe sio wa kwanza kupata matatizo. Mwambie hata Ayubu alipata matatizo. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nataka tuangalie stori moja kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 15. Kutoka sura ya 15. Tutasoma kuanzia mstari wa 22 mpaka mstari wa 25. Kutoka sura ya 15. Tutasoma kuanzia mstari wa 22 mpaka mstari wa 25. Biblia inasemaje?
Biblia inasema, Musa akawaongoza Israeli
Inasemaje? Musa akawaongoza Israeli
waende mbele kutoka bahari ya Shamu,
waende mbele kutoka bahari ya Shamu,
nao wakatokea kwa jangwa la Shuri,
nao wakatokea kwa jangwa la Shuri,
wakaenda safari ya siku 3
wakaenda safari ya siku tatu.
jangwani wasione maji.
Wakaenda safari ya siku tatu jangwani wasione maji.
Walipofika mahala palipoitwa Mara,
Walipofika mahali panaitwa Mara,
hawakupata kunywa yale maji ya Mara,
hawakupata kunywa maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu.
kwa kuwa yalikuwa machungu.
Poza hapo hapo, tuombe. Baba yetu, masaa haya tena watoto wako wanahitaji kusikia ukizungumza nao. Umezungumza nao toka asubuhi. Mchungaji Daktari Samuel James Mosoba amenena, Mama Suzani, mama mwinjilisti wa vitabu amezungumza, mtu wa afya amezungumza, lakini Pastor Boaz amezungumza, na sasa pia nami nazungumza katika hotuba hii ya dhabihu ya jioni. Ninaomba mimi nipungue na wewe uongezeke, nitumie zaidi ya kawaida. Masaa haya miujiza isiyo ya kawaida ikatokee kwa watoto wako, waishuhudie kwa macho yao. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Biblia inasema wakafika eneo linaitwa Mara. Eneo linaitwa Mara. Maji ya eneo lile yalikuwa ni machungu, yalikuwa ni machungu. Nilitamani nitafasiri neno uchungu katika lugha za Kibiblia, lakini muda wangu haunitoshi. Naomba niongee uchungu katika lugha tu ya kawaida kabisa. Katika dunia hii tunayoishi, kuna nyakati unaweza ukazipitia, nyakati zenye uchungu kwenye maisha. Unaweza ukapita kwenye uchungu, ukapita kwenye uchungu wa ndoa, ukapita kwenye uchungu wa biashara, ukapita kwenye uchungu wa watoto, ukapita kwenye uchungu wa maisha, ukapita kwenye uchungu. Unajua kuna nyakati ngumu unaweza kuzipitia, zinaitwa nyakati za uchungu. Wamama wanaweza wakaelewa uchungu wa kujifungua mtoto. Nadhani wamama mnafahamu.
Kuna ule uchungu wa kujifungua mtoto, na kila mama hapa ana uzoefu wa uchungu wake. Mimi kaka yangu Marwa, nilikuwa sijawahi kushuhudia mwanamke ana uchungu. Nilikuwa tunasikia uchungu, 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 uchungu. Nilikuwa sijawahi kujua uchungu unafananaje. Niliushuhudia uchungu kwa mke wangu. Mke wangu akiwa na mimba ya kwanza, akiwa na mimba ya kwanza, yeye mwenyewe hajui uchungu unafananaje, kwa sababu ndiyo mimba yake ya kwanza. Mimi mwenyewe baba sijui uchungu unafananaje, ila tu nimesoma kuna uchungu, nimesikia kuna uchungu. Watu wanasema uchungu wa mtoto aujuae ni mama, lakini kwa sababu kushuhudia uchungu. Siku moja Veronica, mke wangu anaitwa Veronica, nampenda nyie acheni. Veronica akapata uchungu, na ule uchungu ulikuja siku ya Jumamosi. Pastor Boaz, nilikuwa nimekaa sitting room early in the morning, ninaandaa sermon ili niende kuhubiri. Nimemwacha mke wangu kitandani, yeye amelala. Sasa kidogo nikasikia mtu anapiga aya aya, nikasikia hiyo sauti ya kwanza, nikasema ni mke wangu au inatoka nje? Kidogo tena nakufa wewe, nikasema huyu ni mke wangu. Nikaenda chumbani, nikakuta amekaa kwenye kitanda, anasema hapa hapa hapa. Sasa kumbukeni mimi ni mhubiri wa Injili. Niliposikia hapa, akili yangu ikanifuata ni mapepo. Nikamanika mkono juu yake, pepo toka! Niliposema pepo toka, naye kumbe ya juu akaniambia naona limetoka. Kumbe ni uchungu ndio unakuja unaondoka, unakuja. Naye akaniambia limetoka baba. Nikamwambia ongeza maombi, ongeza maombi, tuko kwenye vita, tuko kwenye vita. Kumbe ni uchungu. Ndiyo mama mmoja jirani yetu akasema, mtumishi, mkimbize mwanamke hospitalini, hayo sio mapepo. Ndio nikamkimbiza mke wangu kwenda kujifungua. Kwa hiyo kuna nyakati za uchungu, wamama wanajua uchungu. Unajua kuna nyakati za uchungu, unaweza ukapitia nyakati ngumu mpaka ukauliza kwa nini nimezaliwa. Unajua nyie msione watu wako kanisani hivi, ni vile hujui changamoto alizonazo. Nyie msione watu wamekaa kanisani, kuna watu hapa hawapati usingizi usiku, anapita kwenye uchungu. Mnajua uchungu nyinyi? Kuna watu wana madeni hapa. Mnajua kuna watu wana madeni, kuna watu wamekopa, wamekopa hadi okoa jahazi. Yaani amekopa mpaka anatamani akamkope aliyemkopa mwaka jana. Kuna watu wako hapa wana shida za watoto, Pastor Boaz, mpaka anasema ningejua nisingezaa watoto. Unajua ndugu yangu Marwa Daniel, mimi zamani, unajua sisi naye pia tumezaliwa kanisani. Unajua kuzaliwa kanisani hapo pia kuna shida zake na kuna faida yake. Mimi nilikuwa sijui shida zinafananaje, kwa sababu baba yangu alikuwa tu anapewa tu nyumba, tunakaa bure tu. Tunasikia tu mara tunahamishwa tunaenda mahali fulani, tunakaa tu bure tu. Tunakaa tu bure tu. Sasa siku moja tumeenda na mama yangu mahali tulikopelekwa, baba alikopelekwa kufanya kazi, kulikuwa kuna changamoto ya maji. Sasa mimi ndiye kijana wake mkubwa. Mama tulikuwa tunaondoka asubuhi sana, very early in the morning, kwenda kutafuta maji mtoni, kwa sababu tukichelewa ng'ombe wanaingia wanachafua maji. Sasa niko na mama yangu asubuhi, tumeshika ndoo, tunatembea tunatembea, mbele yetu nikamwona mama mmoja anatembea huku anaongea mwenyewe, anaweka mikono hivi, anaongea, anafanya hivi. Mimi nikamwambia mama, mama, unaona huyu huyu ambaye yuko mbele yetu? Mama akasema yeye namuona huyu, mbona amekunywa pombe mapema sana? Ona mama amelewa huyu. Mama yangu akasema Nikamwambia mama, unamaanisha nini? Akasema mwanangu, ngoja nikwambie kitu. Usione mtu anatembea barabarani anaongea mwenyewe ukadhani watu wote ni Wazimu. Usidhani watu wanatembea barabarani wanaongea wenyewe ukadhani wote wamelewa. Wengine wana matatizo yamewajaa kwenye kifua, hana mahali pa kuyapeleka, anabaki anaongea mwenyewe. Mama akaniambia, ukiwa mtu mzima utajua ninaongea nini leo. Nataka nikwambie ndugu yangu Marwa, kuna siku niliongea mwenyewe nikiwa barabarani, nikajikuta naongea mwenyewe mpaka mke wangu akaniambia, "Hey, we baba, mbona unaongea mwenyewe?" Nikamwambia, "Hivi kumbe naongea mwenyewe. Hivi kuna mtu ananielewa?" Kuna nyakati unaweza ukazipitia ni chungu. Unaweza ukamsaidia mtu, yule yule uliyemsaidia anageuka kuwa mwiba wa maisha yako. Yule yule uliyemsaidia anabadilika, anakuwa ndiye hatari ya maisha yako, mpaka unajuta, unasema ningejua nisingemsaidia mtu huyu. Si kama naongea na mtu hapa. Kuna nyakati unaweza ukapitia, kabla hujamaliza tatizo la kwanza, tatizo la pili linakuja. Naomba niwasimulie story hii. Hii ni story yangu Pastor Boaz. Mwaka 2017, siwezi kusahau, ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 3. Tulikuwa kwenye mikutano ya TMY. Watanzania walikuwa wamekuja Kenya. Mimi nilikuwa nimepangiwa senta moja pale Lang'ata, Nairobi, kufanya mkutano wa TMY. Na tulikuwa na pasta mmoja anaitwa Baraka Butoke. Mimi nahubiri ndani ya gereza, kuna gereza pale Lang'ata la wakina mama. Baraka Butoke anahubiri kwenye uwanja. Jioni tunaungana wote. Hata kuna mama yuko hapa, nadhani tulikuwa naye hapo Lang'ata. Alinisalimia siku moja hapo. Tumemaliza mkutano vizuri, Pastor Boaz. Watu wamebatizwa, watu wameokolewa. Kanisa la Lang'ata. Pastor wake alikuwa anaitwa Josephat Olangi. Sasa hivi ni stewardship director wa Kajiado nini field pale. Pastor Olangi ndiye aliyekuwa pastor wa hiyo district. Akatengeneza sherehe. Akasema, wachungaji mmefanya kazi kubwa. Leo siku ya mwisho lazima tufanye sherehe. Tukafanya sherehe. Wakatupeleka kwenye hoteli moja nzuri sana pale Nairobi, na elders na wake zao na church board yote. Tukaenda tukakaa hapo, tukala. Unajua kula jamani, kuna vyakula wapendwa. Jamani, kuna watu dunia hii wanaishi, wengine wanaishia. Mimi nawaambia. Yaani tukawekwa hapo, tukala vyakula, tukala, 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 tukacheka, tukawa tunafurahi, tunafurahi. Mwisho pastor akasimama akasema, basi wachungaji, tunashukuru mmefanya kazi ya Mungu. Kesho asubuhi church clerk atakuja kuwachukua wapeleke airport. Na wakati huo mke wangu alikuwa na mimba ya miezi 8, na mke wa Pastor Baraka Butoke alikuwa na mimba ya miezi 6. Kwa hiyo tukiwa ndani ya gari asubuhi tunaenda airport, mimi nina chat na mpenzi wangu, namwambia ndio tunaelekea airport. Mke wangu ananiambia nije nikuchukue. Naambia hapana, wewe sasa hivi umechoka, subiri tu nitakuja nyumbani. Wakati tunachati, nikasikia Pastor Baraka huku nyuma anasema Mungu wangu. Ile nanyanyua kichwa hivi, gari yetu ikaingia ikapiga lori, pa! Gari ikawa kama chapati. Ndio hizi alama mnaona ziko kichwani, zingine mnaziona huku na sehemu zingine. Tukaharibika, tukachafuka, tukaharibika. Tumetoka kwenye sherehe tunaingia kwenye huzuni. Ngoja nikwambie kitu, maisha haya usimcheke shida ya mwenzako. Pastor Boaz aliongea nadhani jana. Usifurahie matatizo ya mtu, hujui kesho utapitia uchungu gani.
Ukiona mwenzako ana shida leo, mtie moyo. Ukiona mwenzako ana matatizo leo, mtie moyo au muombe. Usifurahi. Unajua kuna watu kanisani wanafurahia shida za wenzao, wanafurahia watoto wa wenzao wakiharibika. Naomba nikwambie leo kuna saa inakuja, japokuwa na kuombea kwa jina la Yesu watoto wako wawe salama, ila unapomuona mtoto wa mwenzako amepotea, mshike mkono, mtie moyo. Unapoona mwenzako ndoa yake imeharibika, mshike mkono, mtie moyo, mwambie ya kwamba bado Yesu anakupenda. Usifurahie matatizo ya mwenzako. Sisi tumetoka kwenye sherehe, tumekula kwenye hoteli nzuri, asubuhi tunajikuta tuko Nairobi Hospital ICU. Tuko Nairobi Hospital ICU. Hatujui kinachoendelea duniani. Hatujui kinachoendelea duniani. Taarifa zikamfikia mke wangu ya kwamba mme wako amekufa. Mme wako amekufa. Sitaki kuongea, Veronica hapendi nisimulie kilichompata, na kwa sababu naheshimu ndoa yangu naomba nisiseme. Lakini moto tulioupitia, Pastor Kilaka, nimekuona, moto tulioupitia my father ulikuwa sio mdogo. Ghafla na mtoto wetu, mke wangu ilibidi apasuliwe tumbo kwa sababu alipata shida kubwa. Mtoto alipotoka tumboni akabadilika rangi, akawa kijani, wakamkimbiza ICU. Sitaki kuongea Veronica, ameshanikataza kwa sababu anasema hii story huwa inamfanya analia machozi mara nyingi sana. Mtoto akapelekwa ICU, mimi baba yake ICU, Pastor Baraka kutoka ICU, mke wa kutoka ICU. Tumetoka kushangilia watu wameokolewa. Baada ya muda mfupi tunakutana na uchungu. Hata wana wa Israeli walitoka bahari ya Shamu wakashangilia ya kwamba majeshi na wapanda farasi wote wameenda. Wameshangilia, wamevuka bahari. Walipotembea mbele kidogo, wanakutana na maji machungu. Ukiwa hapa juu, ukiwa hapa juu, ukiwa hapa juu, sijui kama kuna mtu, ukiwa hapa juu usimdharau aliyeko chini. Ukiwa hapa juu usimwache Mungu. Ukiwa hapa juu usivunje sheria. Ukiwa hapa juu omba Mungu kadri anavyokupandisha juu akuongezee unyenyekevu pia. Daudi akiwa juu alimchungulia mwanamke anayeoga. Daudi akiwa hapa juu akamuona mwanamke anayeoga. Daudi akamtamani. Daudi akaua mme wa yule mwanamke. Naomba niongee na mtu leo, ukiona mambo yako yamekaa vizuri, mpatie Mungu nafasi ya kwanza. Huwezi jua ni saa ngapi uchungu utatokea kwenye maisha yako. Huwezi jua ni saa ngapi mambo yanaweza yakaharibika. Huwezi jua ni saa ngapi matatizo yanaweza yakatokea. Wewe uliyeolewa usimdharau ambaye hajaolewa. Wewe uliyesoma usimdharau ambaye hajasoma. Wewe mwenye nyumba usimdharau ambaye anaishi kwa nyumba ya kukomboa. Wewe mwenye kazi usimdharau ambaye hana kazi. Wewe mwenye biashara usimdharau ambaye hana biashara. Anytime mambo yanaweza yakaharibika. Mambo yanaweza yakaharibika. Mambo yanaweza yakaharibika. Mambo yetu yaliharibika. Sikuwa najua iko siku mimi Magoti maisha yangu yataishi kwa kuwa na vyuma kwenye mwili. Mnavyoniona hapa nina vyuma kwenye mwili. Hata kulala kwangu ni shida. Kwenda kwangu choo ni shida. Unapoishi katika dunia hii kuna nyakati ngumu unaweza ukazipitia. Naomba nikueleze mambo machache kabla sijamaliza somo. Jambo la kwanza ni hii: ukiwa ndani Ya Yesu, kila changamoto utakayopitia ni saizi yako. Naomba nirudie. Ukiwa ndani ya Yesu, kila tatizo utakalopitia ni saizi yako. Magoti mengine ni oversize. Hapana, ni saizi yako. Ni saizi yako. Msione wachungaji wanahubiri hapa. Ni vile hajawahi kukuambia anachokipitia. Ni vile hajawahi kukuambia anachokipitia. Kuna picha moja ilikuwa inatembea, si kama huko wachungaji wa Kenya mliiona. Ilikuwa ni katuni imechorwa. Mchungaji amekaa, alafu na memba wa kanisa amekaa mbele yake. Mchungaji amepigwa mishale kama 7 kwa mgongo. Memba wa kanisa amepigwa mshale mmoja. Si kama hiyo picha mliwahi kuiona. Ya kwamba kuna nyakati mchungaji anaweza akawa na tabasamu wakati watoto wake wameharibika. Mchungaji anaweza akawa anakuambia watoto wako Mungu atakusaidia, wakati wa kwake hawajui wanakolala. Mimi iliwahi kunitokea. Mimi iliwahi kunitokea, ndio maana nakwambia kila tatizo ni saizi yako. Wakati tu ule naanza tu kazi, Pastor Kiraka. Wakati tunaanza hii kazi, wakati naanza hii kazi nilikuwa nafanya mkutano wa maombi kwenye kanisa moja pale Dar es Salaam linaitwa Kinondoni. Nilikuwa nafanya mkutano wa maombi. Nilikuwa bado kijana, naishi na ndugu zangu. Unajua babangu mimi alistaafu mwaka 1996. Kwa hiyo mimi ndio nikawa na majukumu ya kukaa na ndugu zangu. Kwa hiyo nikawa nakaa na ndugu zangu. Nimeitwa kufanya mkutano kanisa moja. Kanisa moja hapo Dar es Salaam inaitwa Kinondoni. Nilipomaliza mkutano jioni, nikarudi nyumbani. Nilikuwa na shilingi 1000. Sasa unajua 1000 ya Tanzania sio 1000 ya Kenya. Lazima ufahamu hiyo kitu. Kuna mtu ananielewa? Yaani ukiwa na 1000 ya Kenya Tanzania, wewe sio mtu mdogo. Unajua 1000 ya Tanzania huku kwenu ni kama shilingi 50. Ni kama shilingi 40. Pastor Mosoko utanisaidia kujua hiyo rate ya sasa hivi. Ni kama shilingi 40 ya Kenya. Sasa nilikuwa na kama shilingi 40, acha nitumie lugha ya pesa ya Kenya. Nilikuwa na shilingi 50. Nimerudi kwa nyumba. Niliporudi kwa nyumba, ndugu zangu akaniambia, kaka, chakula hakuna. Nikaambia sasa nina shilingi 50. Mwende dukani, nunueni mkate wa shilingi 200, ibaki shilingi 300. Hiyo 300 nikajua itanisaidia kesho kwenda nayo kanisani. Namna ya kurudi nyumbani najua Mungu atafungua njia. Ngoja nikwambie leo, wewe sio mtu wa kwanza kupita kwenye matatizo. Usiende Mombasa kuombewa, tulia kwa Yesu. Usinunue kitambaa cha upako, tulia kwa Yesu. Usinunue mafuta ya upako, tulia kwa Yesu. Hakuna tatizo la kudumu. There is no permanent situation. Hakuna shida ya milele. Hilo nalo litapita. Hilo nalo litapita. Mwambie jirani yako hilo nalo litapita. Mwambie jirani yako hilo nalo litapita. Hebu sikia. Sasa ndugu yangu ni mchungaji sasa hivi, anachunga huko Iringa, Tanzania. Akaja na mkate. Pastor Moboas, tukatengeneza chai. Si kama hii chai ndiyo mliwahi kutengeneza kwa kwenu.
Tukachukua sufuria tukaweka kwenye moto, tukaweka sukari ikaungua, alafu tukaweka maji. Umeijua Boaz? Mosoba, na unaijua? Basi tukatengeneza hiyo kitu hapo. Tukakoroga tukaweka. Niko na ndugu zangu watatu na mimi wanne. Basi tukala mkate na chai, kwa kweli hatukushiba. Ukweli hatukushiba. Nikaambia wadogo zangu tulale, kesho Bwana ataleta. God will provide. Tukalala. Sasa mimi nikatoa sauti kwenye simu yangu. Ilipofika saa 9 usiku, mama mmoja akanipigia simu. Akanipigia simu. Sasa simu ilikuwa ina sauti, kwa hiyo sikusikia. Asubuhi nilipoamka nikaona amenipigia sana. Nikampigia, mama, halo. Mtumishi, nimekutafuta. Usiku hatujalala. Msichana wangu ana mapepo. Naomba baba uje tufanye maombi pamoja. Sasa nilitaka nimwambie mama, sina nauli ya kunileta huko. Lakini sasa kazi ya Mungu, Pastor Mosoba aliniambia Jumapili au Jumatatu kuwa tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Sasa niliposikia hivyo nikaambia mama, nyumbani ni wapi? Muwatendee furaha wachungaji wenu. Mimi nimeishi maisha katika kanisa hili, nimeyaona mengi kwa macho. Ninawaomba watu wa Mabera Central, Mungu awasaidie sana. Yaani mchungaji wenu na wachungaji wanaoletwa hapa, wale watakaokuwa wanaletwa hapa, watakuwa wanaletwa hapa, wafike hapa waseme ukitaka kufurahia ministry nenda ukachunge Mabera Central. Mbona msemi amina? Mbona msemi amina? Kwani nyie mnajisikiaje mkiona pastor wenu anaendesha gari? Pastor anaendesha gari. Mnamuita kwenye harusi ya msichana wako, anapaki pembeni. Alafu bi yake, unajisikiaje pastor anakuja na baiskeli? Sijui kama mnaelewa. Hivi mnaelewa watu wa kwenda mbinguni? Inawezekana mnajua mnahubiriwa na PK hapo. Lazima muelewe ninachowaeleza. Yaani nyie watu wa Mabera Central, Mungu awasaidie. Mchungaji yeyote atakayeletwa hapa afurahi. Kule kwetu Tanzania, Pastor Boaz, kuna district moja inaitwa Nyegezi. Inaitwa Nyegezi. Ndio inayoongoza kwa zaka kwa union yetu. Ile district yenyewe walishaamua. Wakishasikia tu mabadiliko ya wachungaji, leo tunampeleka Samuel Mosoba, tayari first elder anaita kikao, jamani, tunaletewa mchungaji Mosoba, hana gari. Alikuwa district ile ya pembeni, analetwa kwetu, hana gari. Tayari kuna kitu kinachoitwa task force. Task force, yani pastor ile anaripoti tu. Siku ya pili wanamuuliza, unajua kudrive au haujui kudrive? Wanaambia sijui, wanampeleka driving school. Wakati akiwa driving school, kuna kijana anapewa, anaendeshwa na gari. Yaani hata mimi Magoti natamani niende kwenye district. Hivi kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Nataka hapa hata akiletwa mchungaji hapa, hata Jumatano akimaliza kupreach tu, treasurer members mnaenda mnamwekea mafuta kwenye gari yake. Wacha niwaambie kitu. Kuna kitu kinaitwa sadaka ya kuhani. Siku moja nitawahubiria hapa sadaka ya kuhani. Yaani kuna wakati wachungaji mnatakiwa muwatendee Mpaka wafurahi kumtumikia Mungu. Pastor Keraka, utanisamehe baba, kiongozi wetu wa field, naongea haya huko hapo, unisamehe tu, ni vile Roho amenishukia. Siku moja kule kwetu Tanzania ilitokea, niwape story, sio nzuri sana. Sitaki kutaja jina la huyo mchungaji kwa sababu sijaruhusiwa. Yule pastor alikuwa amebakiza miaka 3 astaafu au retired. Ametumikia kanisa hili, amekuwa mchungaji for 36 years. Amebakiza miaka 3 astaafu. Akawa anajenga nyumba yake. Anajenga nyumba. Sasa yule pastor akaondoka na kijana wake. Wakaenda mjini, tuseme wakaenda Migori kununua vitu vya kupeleka kwenye site. Walipomaliza kununua, wanaingia kwenye gari yao. Pastor alipowasha gari, akaona ile taa ya mafuta inawaka. Akamwambia kijana wake, uko na pesa kidogo tuongeze mafuta, hatuwezi kufika site. Kijana akasema hapana, sina. Pastor akasema okay. Akaona kuna duka la memba wake, tena ni elda wake. Akasema ngoja niende pale dukani. Kufika pale elda, pastor karibu karibu, asante asante. Pastor akamwambia, oh samani elda, nimefanya hesabu leo vibaya, nimenunua vitu vyote, pesa imeisha, naomba uniazime. Nikisema kuazima mnajua. Naomba uniazime shilingi 1,000. Kesho nikija town nitakuletea pesa yako. Elda akamwambia hivi, oh, I'm very sorry pastor, hizi hela zote more than 2 million tumeshazihesabu, tumezifunga kwa ajili ya kuzipeleka benki, kwa hiyo hatuna extra money. Pastor akasema basi hamna shida, njooni niwaombee. Wakaja wakaombewa na pastor. Pastor akamwambia kijana wake, twende kwa imani, twende kwa imani, twende kwa imani. Basi wakawasha gari shwa, wakaenda. Wameenda, walipofika mbele gari ikazima. Pastor akamwambia kijana wake, ni vile tumeshasogea, tushuke tusukume gari tutoe kwa barabara, alafu twende nyumbani, nitakupa pesa uweke mafuta ulete gari. Sasa huyo pastor, kumbuka, amesimamia kanisa miaka 30 na ngapi? Maana yake ni mtu mzima, maana yake ni mzee. Wakiwa wanasukuma gari na kijana wake, wanaisukuma gari, kuna mtu akamuona saidi ya pili ya barabara, akapiga simu, pastor akashika. Alo, pastor ni wewe? Ni mimi. Mbona unasukuma gari? Pastor akamwambia imeishiwa mafuta. Oh, pole pastor, asante sana. Naomba nikuletee pesa uweke mafuta. Pastor aliposikia nikuletee pesa, pastor akamwambia kwa upendo ulionionyesha, naomba nije mwenyewe nikufanyie na maombi. Wakati pastor anavuka barabara, ilitoka gari huko, ilimpiga pa. Pastor akapasuka hapo hapo. Ikawa mwisho wa maisha yake. Mwili wake Pastor Kiraka tulibeba na koleo, tuliuchota hivi tunaweka kwenye ndoo, tukaupeleka mochwari. Ukiwa kule mochwari, sasa wachungaji kwa tumekaa pale tunaumia, tunalia, our senior pastor has gone. Pembeni yetu kulikuwa na askari wa prison. Akanisogelea akaniuliza, bwana poleni, nimesikia kuna pastor wenu hapa amepata accident ameaga. Kaambia ni kweli ameaga, lakini basi. Yule mtu wa prison akaniambiaje, sisi kwetu kwenye Roman Catholic Father tunamwekea full tank every Sunday. Nikasema message sent. Father tunamwekea full tank every Sunday.
Wa kwetu akaomba shilingi elfu ngapi? Nataka watu wa Mabera Central, before the end of this camp meeting, our spiritual life must change. Yaani kwenye swala la kutoa, kwenye swala la ukarimu, kwenye swala la kulipenda kanisa, kuwapenda watumishi wa Mungu, yani sisi tuwe number one kwenye field hii. Yaani mpaka viongozi wa field wao wanawaambia wachungaji wengine, mwende mkajifunze Mabera Central. Jamani, Bwana asifiwe. Haya, tunarudi kule. Nikaambiwa pita hivi. Basi nikatembea, nikatembea. Pastor Boaz. Kumtumikia Mungu kwenye hili kanisa ni raha sana. Yaani nyie vijana karibuni kwenye kazi, lakini muwe na msuli wa imani. Basi nikatembea, nikatembea, nikatembea. Nimetembea Pastor Boaz, achana na kitu inaitwa njaa. Nikafika petrol station, nguvu iliniishia. Pastor, nilikaa hivi. Nikakaa, nikaweka miguu hivi, nikaweka Bible yangu hapa, nikaomba ombi la Elia, Baba, ikumbuke roho yangu. Yaani nilisikia njaa, mwili wote unatetemeka. Ninatoka kuombea nyumba ya mtu ina magari mawili, hakuna maji ya kunywa, na babangu aliniambia, wewe kama mchungaji usipende kuombaomba, na mimi sitaki kuomba. Na hiyo principle ninayo mpaka kesho. I will not ask you anything. Babangu alinifundisha, akasema usiombe, ukiomba sio vizuri. Na mimi nikamwambia sawa baba, nimesikia, siombi. Nikakaa. Mama mmoja, unajua huyu, ndio maana nimekwambia there is no permanent situation. Mwambie jirani yako hakuna tatizo la kudumu. Mwambie jirani yako hakuna tatizo la kudumu. Mwambie hilo nalo litapita. Mwambie hilo nalo litapita. Nimalize hivi. Mama mmoja akaja kuweka mafuta kwenye gari yake. Mimi nimekaa pale petrol station. Alipoweka mafuta, amemaliza kuweka akatoka. Vile anatoka akaniona nimekaa hapo nimeweka Bible kwa kifua. Akashusha kioo. Akaniambia ujambo baba? Nikamwambia sijambo. Mbona umekaa hapo? Nikamwambia nimekaa tu. Babangu aliniambia usiombe. Na mimi siombi. Siombi. And this is my lifestyle. I will not ask anything. Mimi siwezi kumwambia mtu nina shida. Hapana, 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 no, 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 hapana. Mimi wasisemi, ila vinakujaga tu. Sikia nini kikatokea. Yule mama akaniambia, kwani unaenda wapi? Nikamweleza naenda, nikamweleza mahali naenda. Akaniambia okay, naweza kukupa lifti nikusogeze mbele. Nikamwambia sawa. Nikasimama, nikaingia kwenye gari. Yule mama akaendesha gari. Akaniambia, unaitwa nani? Wakati ananiambia unaitwa nani, mimi nimeshalala usingizi. Akaweka gari kando, akasema, hey, baba, tujuane, unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Japhet Magoti. Akasema unaitwa nani? Japhet Magoti. Ndio wewe. Na mimi nikamwambia, kwani vipi? Akasema Mungu ni mkubwa. Kwani nini? Akaniambia huwa nakusikia kwenye radio. Kuna radio yetu kule Tanzania inaitwa Morning Star Radio. Huwa nakusikia unahubiri kwenye radio. Mara nyingi mahubiri yako nimeyasikia. Nimekupigia simu mara nyingi baba, nilikuwa natamani nikuone. Wakati anaongea usingizi umenichukua tena. Yule mama akaniamsha tena akaniambia, sasa mimi ni mama yako, naomba uniambie unaumwa baba? Nikasema aka. Umechoka? Nikasema hapana. Una njaa? Nikatoa macho hivi.
Nilipotoa macho, yule mama akaniambia, sasa twende nikupeleke mahali ukale chakula. Nikamwambia no, siwezi kula chakula, ndugu zangu hawajala chakula na mimi ndio wanasubiria niwapelekee chakula. Akaniambia ndugu zako wana simu? Nikamwambia yeye, naomba namba yao. Yule mama akashika simu yake, shwa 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 shwa, akawarushia shilingi 5,000. Na yule mama sio wa SDA. Can you imagine? Ni mtu wa Roman Catholic. Yule mama tukaenda naye hotelini, tukala tukala, tumaliza kula. Akaniambia sasa mwanangu, mimi siendi hiyo barabara unaenda ya kanisa, basi mimi nikuache hapa, lakini naomba nikupee pesa utapanda taxi. Mama yule akahesabu 10,000. Wakati ananipa sasa, na mimi nikajifanya kama sitaki nataka. Nikaanza, mama umenipa chakula, mama umetumia na ndugu zangu, huku nasogeza mikono kushika hiyo hela. Nikaishika hiyo pesa nikaweka kwa mfuko. Yule mama akaondoka na mimi nikaondoka. Tulipofika nyumbani jioni, nikawasimulia ndugu zangu. Ndugu zangu akasema, kaka, tumpigie simu yule mama nasi pia tumpe shukurani. Tulipopiga simu yake haikupatikana mpaka leo. Sikiliza, njia za Mungu hazichunguziki. Usiondoke kanisani kwa sababu ya matatizo. Yuko Yesu ambaye kwake yote yanawezekana. Kwa Yesu yote yanawezekana. Jipe moyo. Hivi karibuni Yesu amesema, msifadhaike mioyoni mwenu. Kama mnamwamini Mungu, mumwamini na Yesu pia, maana ameenda kutuandalia makao, na siku moja atakuja kutukaribisha. Alipo yeye, nasi tutakuwepo. Njia aipitayo nasi tutaijua. Jipeni moyo watu wa Mungu, Yesu anakuja. Tusimame tuombe. Nataka nifanye wito wa pekee sana masaa haya, na leo tutafanyiwa maombi na katibu wetu wa field, kiongozi anahitaji kuyatoa maisha yake kwa Yesu kwa njia.